Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy ametoa kazi yake mpya kabisa, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijadili na kudai kwamba haijafanya vizuri kama vile watu walivyokuwa na expect au kama vile potential yake jinsi ilivyo. Kama unakumbuka vizuri, ngoma iliyopita ya Harmonize ilifanya vizuri kupitiliza. Nazungumzia ngoma ambayo alifanya na H Baba pamoja na Awilo Longomba. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambalo lilitrend kweli kweli, na pia vile vile lilikuwa ni goma kama vile la mwezi, lilidumu takriban kama miezi miwili hivi likiwa linakimbiza. Nazungumzia ngoma ambayo ile iliyopita. So lakini baada ya kutoka kwa ngoma hile sasa ni kwamba Harmonize ameachia tena ngoma nyingine, na safari hii bwana ameachia katikati ya miamba mingine miwili ya Bongo Flava, nazungumzia Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ngoma za hawa watu wawili zinaenda vizuri mno, zimepokelewa vizuri. Nazungumzia ngoma ya Salute ya Ali Kiba ambayo amefanya na P Square, yule jamaa Rude Boy wa P Square, na pia vile vile upande wa pili huku Diamond Platnumz ametoa ngoma inakwenda kwa jina la Kamata, na yenyewe pia imefanya vizuri kweli kweli. So siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo kidogo ngumu sana kwa Harmonize baada ya kutoa video ya wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Sandakalawe, ambapo video ya wimbo huo iliambatana na video pia ya Zuchu ya Nyumba Ndogo. Sasa video ya Zuchu bwana imepata mapokezi makubwa mno, imekimbiza mpaka sasa hivi inakaribia almost milioni 1 views, wakati video ya Harmonize ina views 400,000. Sasa watu wameanza kucomplain na kuzungumza na kumsema vibaya Harmonize kutokana na mwendo huu hapo kwamba video yake imekuwa slow, lakini sasa hivi Harmonize anafanya media tour kwa ajili ya kupromote sana, kwa ajili ya kupromote zaidi kazi yake hiyo, yani video yake hiyo ya Sandakalawe. Na pia vile vile tunafahamu imepitia matatizo ya hapa na pale. Harmonize amefunguka mambo mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimefunguka Harmonize ni pale alipofika pale Clouds Media Group, ni kwamba aliulizwa kuhusiana na situation nzima ya ngoma ambayo sorry, na aliulizwa kuhusiana na situation nzima ya kazi ambayo imefanyika, ambayo kazi ambayo imeonekana imekuwa spotted kutoka Marekani, kazi za Diamond Platnumz na kuwa nominated katika tuzo za BET Awards katika kipengele cha Best International Act, ambapo amechukua tunzo hiyo Burna Boy. Sasa kulikuwa kuna, kama nakumbuka vizuri, kipindi cha tunzo hizi wakati zinagaiwa au kampeni yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumzia, mpaka watu wa nyanja tofauti tofauti kama vile siasa, burudani, viongozi na watu wengine tofauti tofauti walikuwa wanazungumzia tunzo hizo. Sasa basi ni kwamba Harmonize yeye akaulizwa kuhusiana na purukushani zote hizo na uhamasishaji wote na hamasa zote ambazo zimeonekana kumsupport Diamond Platnumz ili arudi na tunzo hiyo. Je, imekuwaje kwa upande wake yeye? Tumeona yuko kimya, hajalizungumzia wala hakuposti chochote kuhusiana na hilo swala, kwa sababu tuliona kabisa mwanzoni mwa mwaka huu aliahidi kwamba atakuwa yuko normal, yani atakuwa yuko akitoa support na alishow love kwa Diamond Platnumz. Sasa imekuwaje kwa upande huu hapa ambapo swala hili la tunzo ya Diamond Platnumz kuwa nominated kule katika Best International Act, ni kwamba Diamond alikuwa peke yake ndiye mtu ambaye anawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa imekuwaje kwa Harmonize kuto kumsupport kama mwanzoni tu mwaka huu aliamua kwamba ata show love? Sasa kuhusiana na hiyo situation ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe amefunguka na kuzungumzia hilo swala, inaonekana. Lakini kwa upande mwingine watu wengi sana wamenotice kwamba inaonekana kwamba kuna vitu vingine vizito ambavyo viko chini ya kapeti ambavyo bado vinamsibu Harmonize dhidi ya upande huu wa pili wa WCB, na ndio maana vimesababisha hata yeye mwenyewe pia kuto kushow love au kuto kusupport swala zima kubwa kama hilo, kwa sababu ilikuwa kama vile kumsupport Diamond kwa kipindi kile cha tunzo za BET ilikuwa kama vile unachukuliwa kwamba unaonyesha uzalendo. Sasa kwa upande wa yeye Harmonize kuto kumsupport, watu wameanza kumuuliza pale Clouds Media Group kwamba imekuwaje hakumsupport kabisa Diamond Platnumz akiwa kama msanii mwenzie, na mwanzoni mwa mwaka huu aliahidi kwamba mambo yatakuwa safi kabisa na yeye ana love, ana chochote kile zaidi ya upendo kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa Harmonize bwana akafunguka na kudai kwamba yeye Vitu ambavyo vyote vilivyotokea, kwanza kabisa ame appreciate sana watu kuonyesha support na pia vile vile kutoka sio tu kwa mashabiki au wasanii mbalimbali, bali katika nyanja tofauti tofauti. Amefurahi sana kuona swala hilo, watu wameshow love na kuonyesha support na kuchukulia kitu hicho kama cha uzalendo. Alichosisitiza Harmonize ni kwamba amedai kwamba kitu kama hicho basi kiwe ni kwa wasanii wote, sio kwa watu baadhi ya watu. Yani hiyo support kinapohitajika basi itoke kwa kila msanii au kila mtu ambaye anahitaji support kama hiyo kwa wakati huo, na sio tu kwa baadhi ya watu. Lakini pia vile vile kwa upande wake yeye kuto kuposti au kuto kusupport kuhusiana na hiyo tunzo ya Diamond Platnumz kule BET baada ya kuwa nominated, amesema kwanza kabisa watu wote walioposti anawapa shukurani na amependezwa na vitu ambavyo walivyofanya, na pia vile vile basi usijaji mtu mwingine ambaye hajaposti, yani usijaji watu ambao hawakuposti au hawakuzungumzia chochote kuhusiana na swala hilo, kwa sababu hujui nini kimewasibu. Hicho ndo kitu ambacho alichofunguka Harmonize, na pia vile vile akakandamiza au kuonyesha msisitizo, yani kagongelea msumari na methali, nadhani ni methali ile aliyosema kwamba kwa sababu Waswahili wanasema kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Hilo lilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo amefunguka Harmonize kipindi ana express kuhusiana na hiyo situation.
Watu wote ambao wamekuwa wakihamasisha uzalendo au kushare au kupiga kura and all that, kwa sababu najua sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili pia hata taifa, lakini pia ni maamuzi yao binafsi ambayo lazima waheshimu.
Mm. Mm.
Lakini pia heshimu maamuzi ya binafsi ya mtu yoyote ambaye hajafanya hivyo kwa sababu huenda hakutaka au ana sababu zake binafsi. Wanasema kitanda ambacho hujakilalia huwezi.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize Konde Boy wakati alivyoulizwa kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuto kufanya chochote kuhusiana na tunzo za BET ambazo Diamond Platnumz alikuwa yuko nominated.
Fahamu tuzo za BET.
So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini hakuishia hapo. Sasa watu huku mtandaoni, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo swala. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo zimekuwa highlighted zaidi. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Baby Now Official amesema kwamba mimi niombe vyombo vya habari sasa hivi mkimuona Harmonize muulizeni kuhusu Zuchu basi, lakini sio Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine anaitwa Medi Mondi Simba Saba amesema kwamba amejibu kinafiki sana, wivu na chuki bila kujali. Mondi ndiye aliyempa jina watu tukamjua kama Harmonize. Hakuna sababu yoyote mashiko, hakuna sababu yoyote ya mashiko iliyomfanya yeye ashindwe kuonyesha uzalendo juu ya jambo kubwa kama hilo. Narudia tena, Hamo mbaya sura hadi roho, povu ruksa, ila huo ndio ukweli. So huyo jamaa amekuja kuzungumza hivyo. Huyo hapa mwingine anaitwa ngoja kwanza nikwambie kuhusiana na hii comment ya kwanza kabisa ya Baby Now Official. Amesema kwamba anaomba kwamba waandishi wa habari wakimuona Harmonize wamuulize kuhusiana na Zuchu. Hii ni kuhusiana na kile kitu ambacho nilichokuwa na express pale mwanzoni mwa video hii kwamba Zuchu amemkimbiza Harmonize katika video. Ni kwamba Harmonize ameachia video ya wimbo wake wa Sandakalawe, Zuchu naye pia ameachia video ya wimbo wake ule wa Nyumba Ndogo, ambapo video ya wimbo wa Nyumba Ndogo unakimbiza, ni umepiga kama vile double trick kwa Harmonize. Yani kama Harmonize ana views 200,000, basi huku Zuchu alikuwa na 400,000. Sasa Harmonize ana views 400,000, huku Zuchu ana views 900,000. So ndio maana huyu dada akaja akacomment hivyo. Dewa Blaza amesema kwamba bwana, ngoja siku huyu punde awe huyu jamaa awe nominated, alafu nisikie watu wanataka support kwa Diamond Platnumz, nitawazalisha bila ganzi. So hayo ni baadhi ya maoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka comment yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kuhusiana na kitu ambacho amezungumza au majibu ambayo ameyatoa Harmonize kuhusiana na yeye kuto support ile nomination au kuonyesha kusupport Diamond, kumsupport Diamond Platnumz kipindi alivyokuwa nominated. Tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.